Allah kawafananisha mujahiduna fi sabilihi, akasema kaannahum bunyanun marsus. Alichowafananishia na jengo ni kule kuthibiti kwao, kwamba wanathibiti kwenye mapambano, alquwa, nguvu waliokuwa nayo kwenye mapambano na nidhamu waliokuwa nayo kwenye mapambano, na kwamba wanapanga safu safu, hawarudi nyuma, wanashikamana. Hii ndio wajhu shabahi. Kwa hiyo ukitaka kuangalia mujahidun kwamba wafanana na nyumba, utasubiri sana kusubiri hao wafanane na hayo majengo. La, kuna kitu athabat walquwa walintidham. Huu ni uslubu wa lugha ya Kiarabu, na mtume wetu ni mtume Mwarabu alayhi salatu wassalam. Kadhalika aya nyingine ziko nyingi katika Qur'an, mimi nimechukua hiyo aya moja. Ama dalili ya hili katika sunna kwamba mtume mwenyewe pia amesema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi anawaambia masahaba wake, hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Jabir, mathali wa mathalukum kamathali rajulin awqada nara faja'ala aljanadib walfarashu yaqa'na fiha wa huwa yadhubbuhunna 'anha wa ana akhidhun bihujazikum 'anil nari wa antum tafallatuna min yadi. Tumia uslubu huu, mfano wangu mimi na nyinyi umma wangu, kamathali rajulin awqada nara, ni mfano wa mtu aliyewasha moto porini usiku. Ukiwasha moto porini wakati wa usiku, kuna vidudu vinakuja pale kuzunguka moto. Anasema faja'ala aljanadibu walfarash, vidudu vile na vipepeo vikawa vinakuja kutumbukia kwenye ule moto. Wa huwa yadhubuhunna anha, na yeye yule mtu aliyewasha moto anajitahidi kuwafukuza, kuwazuia wasiingie kwenye ule moto. Wa ana akhidhun bihujazikum, na mimi ninakukamateni kwa nguvu zile sehemu mnazofungia vibwebwe, ninawashikilia msiingie kwenye jahannam, msitumbukie kwenye moto, lakini nyinyi mnalichomoka kwenye mikono yangu, mnatumbukia kwenye moto. Je, Mtume Muhammad ukimuona kwamba muda wowote anafanana na mtu amewasha moto, kwamba huyu Mtume Muhammad akikapita pale, lakini kafanana na mtu anayewasha moto msituni, amefanana na yule mtu anayewazuia vipepeo. La, kuna kitu ameshabihisha Mtume Muhammad kwamba yeye anafanana na yule mtu. Hali gani? Huruma zake kwa umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam usitumbukie katika moto wa jahannam. Kadhalika mama yetu Aisha radhiyallahu anha, kama ilivyokuja hadithi kwenye Bukhari juu ya kisa cha kusingiziwa machafu na Safwan bin Mu'attal, mwisho wa hadithi anasema mathali wa mathalukum kayaquba wa banihi, mfano wangu na nyinyi kwamba nyinyi mmeshaanza kuyasadikisha yanayosemwa dhidi yangu. Mambo hayo yanayosemwa dhidi yangu, kuchafuliwa kwangu katika mji wa Madina, kwamba Aisha amezini kwenye ile safari, kwa nini amechelewa kurudi yeye na mwanamme Safwan, wakati ambao jeshi limesharudi, watu wameshasambaratika makwao. Anaonekana baada ya masaa kadhaa yule Aisha anaingia na mwanamme yule Aisha kazini. Habari zikaenea zikasambaa mpaka zikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha Allah akadiria, aliporudi aliugua, hana habari yanayojiri katika mji wa Madina. Habari zikafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasuli anamsalimia Aisha mgonjwa, lakini haoni Aisha ile huruma aliyoizoea kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anapokuwa akiumwa. Si mtume yule amjua yeye, wa huruma na mapenzi wa kuwa naye karibu. Anaingia na kutoka, anaingia na kutoka, kumbe kuna kitu kinamshughulisha. Mara kamwita Ali, ataka ushauri kwa Ali, nifanyeje Ali? Ali anamwambia wanawake wazuri zaidi ya Aisha wako tele ya Rasulullah, mwache Aisha, tafuta mke huo. Usama bin Zaid, ya Rasulullah, hakuna tulijualo kwa Aisha isipokuwa kheri. Barira kijakazi nyumbani kwa Aisha akaitwa Barira, kuna lolote baya umelihisi kwa Aisha tangu zamani? Labda kuna mtu unamshuku, labda kuna mazingira uliyaona hayako sawa. Sema hakuna ya Rasul, hiki ni kijibinti kidogo tu ambacho kinaweza kikaachiwa ngano kisiwe kibinti hiki kisiwe makini, akaja mnyama akaila ngano akaondoka zake. Ndio huyo Aisha. Hakuna nilijualo kwa Aisha isipokuwa la kheri. Anaingia nyumbani, kaifatikum, anatoka zake. Kaifatikum, yukoje huyu, vipi hali yake? Akatoka zake. Mpaka siku hiyo anasimama msikitini juu ya mimbar mbele ya al-Ansari wal Muhajirun, man ya'dhiruni, nani atakayeninusuru kwa mtu ambaye maudhi yake yamepea kuhusu ahali yangu nyumbani? Akasimama mmoja wa masahaba, Saad ibn Muadh, akasema kama ni katika sisi Maaus basi tutamfanya kadha wa kadha wa kadha, na kama ni katika ndugu zetu Makhazraj tutasubiri amri yako. Akasimama Saad ibn Ubada, akajiliwa na ile hamia ya kijahilia, akamwambia hamwezi kumfanya chochote kama atakuwa ni katika sisi. Akasimama mwingine Usaid bin Hudayr kumshambulia Saad bin Ubada, akamwambia wewe mnafiki mkubwa, wewe unatetea wanafiki. Sio mnafiki Saad, lakini ghadhab zimewapanda masahaba mpaka makabila mawili al-Aus wal-Khazraj yakakaribia kupigana msikitini, na Mtume sala sallam yuko juu ya mimbar amenyamaza, akawa anawanyamazisha. Kisha wakanyamaza, Mtume akatoka tena kwa Aisha, akamhoji akamuuliza, niambie Aisha, Aisha, mtu kama amefanya dhambi alafu akatubu kwa Mola wake, Allah anamkubalia toba yake. Kama umefanya hili dhambi, tubia. Mwambie baba yake, babangu, mjibu Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Baba akamwambia siwezi. Bakari analia. Akamwambia mama yake Ummu Ruman, mama, mjibu Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Mama akamwambia sina la kumjibu. Basi Aisha akasema, mfano wangu na nyinyi katika mazingira kama haya, kamathali Yaqub au ka Yaquba wa bani, ni kama vile Nabii Yaqubu na wale watoto wake walivyomfanya Yusuf, alafu wakapindua maudhui wakamdanganya baba yao Nabii Yaqub, akamwambia bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil wallahu almusta'an ala ma tasifun. Haya ndo maneno yake Aisha. Akageuka upande wa pili akaelekea ukutani. Hadithi ndefu, lakini ilikuwa ni kipande hiki hapa, mathali wa mathalukum ka Yaquba wa bani, mfano wangu na nyinyi ni kama Yaqub na watoto wake. Je, Aisha anafanana na Yaqubu kwenye kila hatua, kwamba hana maziwa, ana mwili wa kiume kama ya Nabii Yaqub? Kuna kitu kafananishiwa, mazingira aliyokuwa nayo Yaqub, naam, juu ya watoto wake na mwanawe yule, ndiyo mazingira yaliyopata nani? Aisha, huzuni, msongo wa mawazo, kadha wa kadha. Kwa huu uslub. Ama katika lugha ya Kiarabu, mshairi An-Nabigha Adh-Dhubyani Nasema dhibyani kwa dha ya kasra au kwa dha ya dhamma, dhubyan au dhibyan, akimsifu mfalme An-Nu'man. Kasida ndefu katika hayo alimwambia, alam tara anna Allah a'taka sawratan tara kulla malkin dunaha yatadhabdhabu biannaka shamsun wal muluku kawakibu idha tala'at lam yabdu minhunna kawkabu. Alam tara anna Allah a'taka sawratan, hivi hujaona kwamba Allah amekupa haiba? Saura sio sura, sauratan kwa maana haiba. Uone kwamba Allah amekupa haiba. Tara kulla malkin dunaha yatadhabdhabu, unamuona kila mfalme. Maliki kwa maana ya maliki, inafaa kusema maliki na maliki katika masala ya kilugha. Utamuona kila mfalme chini ya hicho ulichopewa na Allah, yatadhabdhabu, anajigonga gonga, yani hakuwezi. Wewe ni mtu mwingine, wafalme wengine wote kwako wanajigonga gonga. Biannaka shamsun, kwamba wewe ni mithili ya jua, walmuluku kawakibu, na wafalme wengine ni nyota. Idha tala'at, linapochomoza jua, lam yabdu minhunna kawkabu, vinyota vyote vinapotea. Wewe ni jua, wafalme wengine ni nyota. Je, kweli kwamba mfalme An-Nu'man alikuwa ni jua? Naam, hakuwa jua, lakini kuna kitu amefananishiwa na mshairi kwamba wewe uko juu mithili ya jua, anta kashams fi rif'atin wa dhiya'in, wewe ni kama jua kwenye hali ya kwamba uko juu, dhiya'in, na kwamba unang'aa, na kwamba macho ya wote yanakuelekea wewe. Kajitalika aluyunu sharqan wa gharba, macho yanakuelekea mashariki na magharibi. Kamfananisha na jua, na wale wengine amewashusha akawafananisha na nyota, nyota ambazo jua likichomoza zinapotea. Kwa hiyo uslubu katika asalibu za lugha ya Kiarabu. Kadhalika Mtume Muhammad ni mtume Mwarabu alayhi salatu wassalam, amemwambia mdogo wake Ali bin Abi Talib, ama tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Tunaendelea. Mwishoni mwa mwaka huu mwaka ulikuwa mwaka wa 9. Mwishoni mwa huu mwaka wa 9 huu aliporejea bwana mtume katika vita hivi, alimpa uongozi Abu Bakr Siddiq kwamba yeye ni kiongozi wa watu katika ibada ya hija. Hija Kiislamu ilifaradhishwa mwaka wa 9. Kuna khilafu, lakini rajih mwaka wa 9. Hakwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakataja wanawazuoni sababu ya kutokwenda kwake. Katika waliosema kwamba hakwenda kwa sababu mwaka ule ulikuwa na amul wufud, mwaka wa misafara mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali iliyokuwa ikija katika mji wa Madina. Kwa hiyo angeondoka yeye, nani ambaye angewapokea? Na wale katika miongoni mwa malengo yao na madhumuni yao ya kuja katika mji wa Madina ni kuja kuchukua elimu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni sababu ambayo imempelekea asitoke katika mji wa Madina. Sababu nyingine ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama mwaka wa 9 bado haijakombolewa nini? Makka bado, kwa maana hawajaondoka washirikina, kusudia hivyo, bado washirikina wapo, na bado washirikina kutoka katika Jaziratul Arab wanakuja kwenye ibada ya haji. Hakupenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ichanganyikane hija yake na yeyote katika washirikina. Ndio maana akamtuma Abu Bakar Siddiq. Baada ya kumtuma Abu Bakar Siddiq kwamba awe ni kiongozi mkuu wa ibada ya haji, nyuma yake akamtuma Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ali alipofikia msafara wa Abu Bakar Siddiq, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akamuuliza Ali, amiran au ma'mura, umetumwa uje huku ukiwa ni kiongozi au mwenye kuongozwa? Nataka nifahamu kwa mtume amenituma mimi kwamba ni amiri wa msafara kwa kazi maalum, umekuja nyuma yangu. Je, umekuja ukiwa ni amiri au ni maamur? Ali akasema bal maamura, Bali nimekuja nikiwa mwenye kuamrishwa, niko chini ya taa ya amiri, wewe Abu Bakar. Akawa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu ndiye anayeswalisha, akimswalisha Ali na wengine. Abu Bakr akawa ndiye amiri anayemwamrisha Ali na wengine. Ali na wengine wote katika masahaba waliokuwepo kule walikuwa wakimtii Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ingekuwa hii hadithi wewe kwangu una nafasi ya Haruna kwa Musa, bila shaka asingelikuwa ni maamuran, bali angelikuwa amiran Ali bin Abi Talib, sababu hakukuwa na ambaye alikuwa juu ya Harun baada ya Musa. Anapotoka Musa kwenda kuzungumza na Allah kwenye miqat, anamwacha Harun, hakuna ambaye anakuwa juu ya Harun. Kwa ingelikuwa maana iliyokusudiwa na mtume wa Allah ni hii nafasi ya baada ya mtume awe huyu, basi asingelipata nafasi ya Abu Bakri, badala yake angelipata nani? Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini kadhalika Al-Hafidh Al-Baihaqi rahimahullah kwenye kitabu chake Al-I'tiqad akasema, wa kaifa yakunu al-muradu bihi al-khilafata ba'da mautihi, itakuwaje uwe muradi na kusudio la neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ali kwamba wewe nafasi yako ni nafasi ya Haruna baada yangu, japo baada yangu hakuna nabii. Iweje kwamba muradi wa maneno haya ni ukhalifa wa Ali baada ya Mtume, ilhali huyo Harun aliyefananishiwa Ali bin Abi Talib alifariki kabla ya Musa alayhi salatu wassalam. Ali, ingekuwa neno hili la mtume limemkusudia yeye kwamba ni khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwaje awe khalifa baada ya mtume kupitia nasi hii, ilhali huyo anayefananishiwa na Ali ambaye ni Harun alifariki kabla ya Musa kwa miaka 40. Tumeelewana vizuri hapo? Bali baadhi ya ahlul wakaichukua hadithi hii kwamba ni dalili juu ya ukhalifa wa Abu Bakr Siddiq. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kufariki Musa, aliyechukua nafasi ya unabii baada yake alikuwa ni Yusha ibn Nun, ambaye hakutajwa na hii hadithi, kama ambavyo ukhalifa ni wa Abu Bakar, kama ambavyo hakutajwa na hii hadithi. Tumeelewana vizuri hapa? Haya anasema al-Imam al-Baihaqi kwenye kitabu Al-I'tiqad. Al-Baihaqi huyu ni Mshafi'i wa kimadhhabi, na pia aliyatilia nguvu maneno haya al-Imam an-Nawawi ambaye ni Mshafi'i wa kimadhhabi rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hawa wanaokumbwa na mashia wanajinasibisha na madhhabi ya Imam Shafi'i, hawaifahamu madhhabi ya Imam Shafi'i, hawajui kuna maimamu kwenye madhhabi ya Imam Shafi'i wamewakufurisha mashia wazi wazi. Muda hauruhusu kitu tungetaja maimamu, imamu huyu kawakufurisha mashia na ni Mshafi'i, imamu huyu kawakufurisha mashia na ni Mshafi'i, imamu huyu kawakufurisha mashia na ni Mshafi'i. Hilo la kwanza ambalo bila shaka nataraji limeeleweka. Hoja yao ya pili na ya mwisho, wanaitumia hadith aliyopokea Imam Ahmad na wengine katika ahlul ilmi, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu allahumma wali man walahu wa aadi man aadahu wansur man nasarahu wakhdhul man khadhalahu wa adir alhaqqa ma'ahu haythu dara. Hadithi hii ameitaja Imam Ahmad katika Musnad kutoka katika hadithi Ali bin Abi Talib, pasi na lafdhi wa adili alhaqqa ma'ahu haythu dara. Na pia wamesema ahlul ilm, ameipokea al-Imam Tirmidhi, lakini ameashiria man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Kwa hiyo kuanzia Allahumma wali man walahu mpaka mwisho wake hakikuthibiti kipande hicho. Hii nayo ni hadithi, ni dalili wanaitumia sana mashia. Hii hata wale ambao hawajasoma dini, wamesoma tu masomo yao ya sekula, Kwenye vitabu vyao huko vya Kiingereza wanaitumia hii hadithi. Unasemaje juu ya hadithi isemayo man kuntu maulahu fa aliyun maulahu? Wao wanatafsiri kwa tafsiri kwamba yule ambaye mimi nitakuwa ni kiongozi wake, basi Ali naye ni kiongozi wake. Ndivyo wanavyotafsiri hii hadithi kwa tafsiri ambazo zinaendana na matlaba yao. Wanasema ahlul ilm, hadithi hii maa annahu dha'ifun bihadha at-tamam, pamoja kwamba kwa ukamilifu huu ni dhaifu, laisa bisarihin fi hukmihi, haiko wazi katika kumnasibishia Ali uongozi, haiko wazi. Kama yazamuhu ar-Rafidha, kama wanavyodai Mashia. Lianna at-tasriha huwa alladhi la yahtamilu at-ta'wil, kwa sababu uwazi ndio unaohitajika, kwa sababu uwazi haubebi ndani yake ihtimali ya taawili, kwamba hii hadithi imekuja hivi, lakini huenda pia ina maana hii, lakini pia ina maana hii. Hii ni ihtimali ya kwamba kuna taawili zinaweza zikapatikana ndani yake, na jambo ambalo kwamba ni la kumtawaza kiongozi likawa ni jambo la kiitikadi, haliwi kwa lafdhi ambayo inahtamil maana zaidi ya moja. Yaani Mtume angeliweka wazi mithili alivyoweka wazi mambo ya swala. Mtume angeliweka wazi hili kama alivyoweka wazi mambo ya zaka. Mtume angeliweka wazi kama alivyoweka wazi jambo la hija. Wao wana nguzo za tano. Katika hizo tano hakuna shahada an la ilaha illa Allah, kuna al-imama, uongozi. Kwa hiyo kama ni kweli uongozi al-imama imechukua nafasi ya nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, sisi tunafahamu nguzo tano za Uislamu alipoziweka wazi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguzo ya swala katuambia swalini kama mlivyoona mimi nikiswali. Bali alikuwa akiwafundisha watu wakikosea swala. Kadhalika kwenye haji aliwaambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mafunzo ya ibada yenu ya hija. Kadhalika angeliweka wazi jambo la al-imama, sio kwa lugha kama hii. Neno maula katika lugha ya Kiarabu lina maana chungu mzima, tutataja baadhi yake. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah aliulizwa kuhusiana na hii ziada hii, Allahumma wali man walahu wa ali man adahu wansur man nasarahu wa khul man khadhalahu wa adir alhaqqa ma'ahu haythuma dara, kwamba ikoje hii ziada? Akasema az-ziyadatu fihi kufiyatun, ziada katika hii hadithi kile kilichozidishwa juu yake, ziada hii imetoka Kufa. Kufiyatun ni ziada ya Kufa. Kufa ni mji kule Iraq, walikuwa wamekithiri zama zile Mashia Kufa. Kwa ziada hii ni ziada ya Kufa, wameichomeka katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala raiba annaha kadhibun ala rasulillah, na wala hakuna shaka yoyote kwamba ziada hii ni uongo, amezuliwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam liwujuhin, kwa wajihi mbalimbali. Moja katika hizo wujuhu, anna alhaqqa la yaduru ma'a ahadin wa shakhsin muayyan, kwamba haki la yaduru ma'a ahadin wa shakhsin muayyan, haizunguki na mtu yeyote muayyan baada rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kwamba kuna mtu fulani, huyo mtu atakachokisema ni haki, mtu huyu atakachokifanya ni haki, alafu akawa si mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Huu ni uongo. Kwa hiyo kwamba waadili alhaqa ma'ahu, izungushe haki, izunguke, iduru na Ali bin Abi Talib popote atakapokuwa, kwa maana ayasemayo Ali ni haki, ayafanyayo Ali ni haki. Hii ziada imetoka Kufa, anasema huyu Imam al-Azim Sheikh wa al-Imam Shafi'i rahimahullah katika hadithi.